Na nimezunguka huko, nimejifunza mengi kutoka kwenu, na yote nawashukuru sana ISDI. Wote watoto mnasema ili nifanane kama Msuva lazima kwanza niwe na bidii darasani. Nimefurahi kweli kusikia hili. Na la pili, ili nisifanane kama Msuva lazima niachane na mambo mengine ya kipuzipuzi hapa duniani, ngono zembe, kuvuta sigara, kunywa pombe, havikusaidii kitu. Na sisi tuliokunywa pombe siku nyingi tuelewa maana yake. Kisha kunywa unachangamka dakika 10, baadaye maisha yanarudi pale pale. Kwa hiyo haina faida, ni sana kwamba hujafanya chochote. Kilichobaki ni kujiaibisha tu kwamba unaacha mdomo wazi, udende unakutoka, watu wanakuona akili yako sio nzuri. Lakini wote watoto mnasema tunaepukana na pombe, si ndio? Umesema hivyo, hatutaki kabisa mambo haya.
Shukuru sana, ni kitu ambacho nimefurahi kuungana na vijana wenzangu, kwa sababu ukiangalia hata sisi wenyewe tumetokea katika mazingira haya haya, na vizuri pia hata sisi kama tulisogea basi tupate hata fursa ya kuongea na vijana wenzetu ambao wanahitaji kuwa kama Simoni au wanahitaji kuwa kama mchezaji mwingine yoyote ambaye yuko katika industry ya maisha yetu ya mpira, ukizungumzia Bani Samatta na wengineo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahi kukutana nao na kuongea nao maneno mawili matatu, na pia nawashukuru SDI ambao wameweza kuorganize hii issue mpaka imefikia hatua hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu kiukweli nimefurahi.
Asante. Tuna mpango wa kutumia wachezaji wengi. Leo tumemtumia Msuva kwenye swala la mpira wa miguu, lakini pia hatuishii tu kwenye mpira wa miguu. Kuna siku tutafanya kliniki ya basketball, netball na michezo mingine ikiwepo kuogelea na kadhalika. Tunafanya michezo yote. Kwa kila tutakapohitaji kwenda kwenye mchezo tofauti, tutakuwa na star kwenye ule mchezo. Na kadhalika. Siku tutafanya mpira wa miguu tena, tunaweza tukamleta mwingine, anaweza akawa Samatta au Ulimwengu au mchezaji mwingine yoyote anayefahamika.